Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Sasa tukubaliane au tuelewane katika mitaa yote, nadhani mkoa huu wa Mbeya tumeanzisha swala zima la ulinzi shirikishi. Sasa tujiulize sasa, wewe mahusiano yako wewe uliokuwepo hapa na tushahubiri sana wewe na vikundi vya ulinzi shirikishi katika maeneo wewe ambayo unaishi mnashirikiana vipi au unashiriki vipi wewe katika kulinda mali yako wewe mwenyewe binafsi, mali ya jirani na mali ya taifa kwa ujumla? Si mnashiriki katika vikundi vya ulinzi shirikishi? Halo? Au nyie hamshiriki? Kushiriki katika vikundi vya ulinzi shirikishi sio lazima utoke ulinde. Hata wale walinzi ambao wanalinda, mwisho wa mwezi wewe kuambia bwana, hii chukueni hii betri hizi mweke kwenye tochi, na yenyewe umefanyaje? Umeshiriki. Sasa nyinyi ndugu zangu, tunashiriki katika vikundi vya ulinzi shirikishi? Hebu tuulize, siku tuulize kitu kimoja. Kwa mfano leo hii hapa najua hapa pamoja kuna Generation pamoja na Masandawana, lakini kuna mashabiki wakubwa wa Simba na Yanga, si ndio eh? Au umenunua jezi yako ya Simba au ya Yanga umeianika, afu baada ya muda ile jezi hauioni. Yaani wewe umeweka hela 30,000 kununua jezi kwa muda labda wa siku 3 au wiki au mwezi, alafu kuna mjanja anakuja kuipita ndani ya dakika 1. Hiyo imekaaje? Inaumiza eh? Inaumiza eh? Ndio. Sasa lazima tujilinde au lazima tumlinde jirani, lakini tulinde na mali zetu sisi wenyewe. Lakini kuna issue nzima ya ulinzi jirani. Ulinzi jirani. Sasa hizi uko uwanjani, uko nyumbani umepaachaje? Nyumbani huko umepaachaje mzee? Majirani si wapo? Nani kamwaga jirani yake hapa, naenda uwanjani, naomba uniangalizie huko. Eh? Wewe?
Sijamwaga jirani kabisa.
Unaona mambo yalivyokuwa magumu hayo. Sasa ukirudi nyumbani pale ukuta vitu havielewelewi, unamuuliza nani? Hauwezi kumuuliza jirani, hujampa hayo mandate ya kukulindia mali zako. Kwa hiyo inatakiwa tuishi kwa upendo na majirani zetu. Muda kama huu uko hapa, unamwambia jirani, bwana mimi nanyosha miguu naenda uwanjani kuangalia mpira. Basi naomba uniangalizie na wapi? Na hapa nyumbani kwangu. Ili yeye hata kama akisikia kuku analia anashtuka, anasema jirani hayupo. Hebu ngoja niangalie kuna nini. Uone kama hapo tunaokoa mali zetu. Kwa hiyo ni vyema tukaishi vizuri kwa upendo na majirani zetu. Sawa sawa eh?
Mimi naitwa Athmani Kimeza, mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini ndo polisi kata wa kata ya Ilomba. Leo tumehudhuria hapa katika viwanja hivi vya shule ya msingi Mwenge kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya community policing kwa maana ya polisi jamii. Na moja ya vitu ambavyo nimezungumza na vijana wa hapa ni pamoja na uundwaji au uhuishaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini vile vile nimezungumza nao kuhusiana na masuala mazima ya ulinzi jirani, lakini vile vile kutokujichukulia sheria mkononi kwa maana ya utii wa sheria bila shuruti. Na tumeweza kuona katika mazingira ya namna moja ama nyingine, hapa kuna vijana wengi tena wenye mitazamo tofauti tofauti. Yaani kuna mtu ukimuona kabisa hivi unamuhisi kama hana yale matakwa yanayotakiwa kwenye jamii. Sasa kupitia maeneo kama haya nadhani elimu inafika moja kwa moja direct kwa wale walengwa kuweza kujua nini wanatakiwa kufanya na nini wanatakiwa kufanya. Kwa mfano kama haya, hii swala zima la ulinzi shirikishi, nimewataka au nimewaomba vijana kujiunga katika vikundi vya ulinzi shirikishi ili kwa ajili ya kuweza kulinda mali za kwao wao binafsi, lakini za jirani na hata za taifa kwa ujumla. Na hii yote, na nimewaambia hii sio kama imetungwa tu, ipo kwa mujibu wa sheria. Hata ibara, yani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 27 na 28 inawataka wananchi kuweza kushiriki katika masuala mazima ya ulinzi na usalama. Lakini vile vile nimewataka kufuata ile misingi imara au kanuni za kisheria ambazo zimewekwa. Nimewataka wasiwe wanajichukulia sheria mkononi katika mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii. Hivyo basi kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26 nimeweza kuwaelewesha au kuwaelekeza namna gani vipi wao wanaweza kutii hizi sheria zilizowekwa katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.